Kwa wepesi zaidi watu wananiita Mzee Kasige, ni mjumbe wa kamati yetu ya wazee wa kimila. Mule kwenye ile kamati mimi naitwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya mkoa. Wakati yuko Mama Sendiga mkuu wa mkoa, tulikaa kikao tukaazimia kwamba yale makaburi kwa ujumla kwetu yale makaburi ni sehemu ya kimila, na tuliazimia na mkuu wa mkoa Sendiga kwamba tuzungushe fenzi pale ili ile sehemu pia iwe ni sehemu ya utalii ambayo pia itaheshimu mila za Wahehe. Pale kumezikwa wazee wetu pale kuanzia miaka ya 1310 wamezikwa pale. Kuna wazee wa makabila mbalimbali, wazee wa kimila, wazee maarufu wamezikwa pale. Kwa hiyo kwa kweli tulikataa kwamba pale pasijengwe soko, watu watafutiwe sehemu nyingine. Lakini tunashangaa mpaka sasa hali bado inaonekana watu wanakwenda pale wanacheza kama vile wanatundika vitu vyao kwenye makaburi. Ni swala ambalo sisi kama wazee wa kimila tunalikemea. Na siku ile ya kwanza tulivyoona vile tulimpigia meya kumhoja, akasema yeye pale wameshakwenda na mkuu wa mkoa, amekwenda na polisi, wamezuia. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi kwamba watu wakuja wanaharibu mila zetu za Kihehe. Na tunapenda tu tuseme kwamba meya kama anaelewa na yeye ni mtoto wa Iringa, basi ajaribu kukaa na kuliangalia kwamba kujenga biashara pale kwenye makaburi ni kosa. Lakini pia mimi kama mzee wa kimila najua kwamba vijana wanaojenga biashara pale kwanza wataharibikiwa. Sababu pale mahala pa kimila hizo biashara zitakufa na wao wenyewe pengine wataathirika kimaisha. Tunachoomba tu serikali kama serikali wajue, serikali ya mkoa, kwamba yale makaburi pale hayatakiwi kuingilia na kufanya soko. Tulipokuwa na mwenye mkuu wa mkoa Sendiga tulijadili, tukakubaliana, tukaanza kujenga fenzi pale. Watu wa TANROADS wakasema upande wa barabarani huku tupeane muda kidogo wajenge kwanza barabara ili kuheshimu haya makaburi yaliyo mbele kwenye barabara yahamishwe kwa utaratibu, tukiita wahusika wa yale makaburi wapewe mawazo yao, alafu watoe washirikiano, watoe zile kaburi wakaweke mara walipwe. Tulikubaliana hilo na mkuu wa mkoa. Sasa tunashangaa sasa watu wameanza tena wanaingilia wanajenga hapo. Tunafikiri sasa mkuu wa mkoa kama atapata taarifa hii aielewe kwamba si pendekezo letu wazee wa kimila, na ni makosa kabisa kuingilia kujenga biashara pale kwenye yale makaburi, kwa sababu mila zetu za Kihehe inaonekana zinadharaulika sana. Tutaomba tu hilo kama mkuu wa mkoa atalipata, na meya hasa kama kijana aliyozaliwa Iringa, na najua kabisa pia Amani Mwamwindi yeye analijua, ni kijana aliyozaliwa mjini, ni mzee sasa yuko mjini, ni mwenyekiti wa wazee mjini. Waliangalia hilo swala kwamba wajaribu kukemea pale wale vijana wasishiriki kabisa kujenga biashara mle kwenye makaburi. Ni kosa kwa upande wetu, kimila linaharibika. Hii ni wazo langu tu mimi kwa niaba ya wazee wenzangu ambao tukikaa tunajadili. Wazo letu sisi ni kwamba pale makaburini hapatakiwi kujenga soko. Watu watafute sehemu nyingine, waache kufanya mambo ya kisiasa. Kwanza tunaonea huruma hao vijana kwamba mitaji yao itakufa pale, haitaendelea. Mifano halisi sisi tunayo, tunajua kabisa waliojenga mashine tatu wengi kwanza hawapo hai duniani, kwa sababu walifukua makaburi pale bila heshima, wakajenga biashara, biashara mitaji imekufa na wengine wamekufa. Kwa hiyo hatupendi tena tuendelee kupoteza watu kwa ajili hiyo. Pale sisi ni mahala petu pa kimila, tunaomba paendelee kuheshimika, yale makaburi yasiingiliwe kufanya biashara pale. Nafikiri kama wahusika watalipata hilo, watalielewa, itabidi warekebishe kwa kila hali, waambie vijana watafutie sehemu nyingine pembeni, nje ya makaburi, sawa, wafanye biashara, lakini sio ndani ya makaburi.